Habari za wakati huu mtazamaji wa YouTube channel yetu, shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi na karibu tena kwa mara nyingine. Karibu jisikie uko nyumbani. Nimekusogezea story ambayo inahusu familia ya marehemu Both Martha pamoja na Mbosso. Kama ambavyo unafahamu, jana tulikufahamisha kwamba aliyekuwa mchekeshaji kutoka katika jukwaa la Cheka Tu ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Both Martha amefariki dunia. Martha alifariki alfajiri ya jana majira saa 11 alfajiri, na tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu ampumzishe mahali pema peponi. Kwa wale ambao mmefuatilia vizuri YouTube channel yetu, mtakuwa mmeona taarifa ambazo tulikuwa tukiwaletea. Alikuwa akisumbuliwa na uti wa mgongo ambao ulipelekea kupata malaria kali, na ile malaria ikapelekea kuumwa kichwa sana, hatimaye akawa amepoteza maisha. Akatolewa alipokuwa akiishi akapelekwa katika hospitali ya Sinza Palestina. Baada ya pale alihamishiwa katika hospitali nyingine, ndipo ambapo mauti umemkuta. Zilikuwa ni taarifa ambazo tulikuwa tukipatiwa na watu wa karibu na familia ya Martha. Lakini sasa mama yake amezungumza, dada yake amezungumza. Baada ya taarifa za kifo cha Martha jana, tuliweza kufahamishwa kwamba Martha alikuwa na mtoto ambaye alizaa na Mbosso Khan. Mbosso ni msanii kutoka WCB. Sema kumbe Mbosso alikuwa na mtoto na Martha. Huko nyuma amekuwa akifanywa interview. Mbosso na Martha wote wamekuwa wakikataa na kusema kwamba hawajawahi kuwa na mahusiano. Nakumbuka nilipotazama interview ya Martha akaulizwa umewahi kudate na Mbosso? Akasema hapana. Lakini Mbosso akasema kwamba walikuwa ni wapenzi na walibahatika kupata mtoto wa kiume ambaye ana umri wa miaka 4. Na kwa mujibu wa Mbosso anasema kwamba ilikuwa ni siri ambayo waliitunza kulingana na familia ya Martha, ambavyo kama ilikuwa haimkubali Mbosso. Umeona kwamba familia ilikuwa haiko blessed mtoto wao aweze kuwa na mahusiano au kuolewa na Mbosso, kwa sababu Mbosso ni mwanamuziki na kama ambavyo unajua tabia za wanamuziki wengine zinakuwa sio nzuri. Familia inaona hapana, huwezi kuolewa na mwanamuziki. Sasa Mbosso alikuja kuelezea kwamba wamekuwa na mtoto na Martha, lakini familia ya Martha siku ya leo imemkana katu katu Mbosso na kusema kwamba Mbosso hawamtambui katika familia yao, na kitu kingine zaidi, mtoto wao hajawahi kuzaa, hajazaa na Mbosso na wala hajawahi kubeba ujauzito mpaka umauti ambapo unamkuta. Duniani kuna mambo, duniani kuna mengi. Kuna muda unafikiria vitu mpaka unawaza ilikuwaje? Sasa itakuwaje? Ilianza vipi mpaka kufikia hatua hiyo? Mbosso jana amefanywa interview akasema ni kweli aliwahi kuzaa na Martha, mtoto wa kiume ambaye alikuwa kwa dada yake Martha Tabora, ana umri wa miaka 4. Leo familia ya Martha imemkana Mbosso, imesema alienda jana msibani, ni kweli alifika msibani, lakini wao kama familia wameshangazwa baada ya kuona ile interview. Mbosso anajinadi, anasema kweli ameumizwa Martha kufariki kama mzazi mwenzake, walikuwa na mtoto wa umri wa miaka 4, kwa familia imeumizwa sana na imechukizwa na kitendo hicho. Duniani kuna mambo sana. Wao kama familia hawajawahi kumuona Martha akiwa mjamzito, wala Martha hakuwahi kubeba ujauzito mpaka umauti umemkuta, na ndio maana wamechukizwa sana na kitendo cha Mbosso. Kweli familia imemkana Mbosso na kusema kabisa hawajawahi kusikia na wala ndugu yao hajawahi kubeba ujauzito hata siku moja. Sasa kama ndugu hawajawahi kuona ndugu yao amebeba ujauzito, Mbosso huyu mtoto amemtoa wapi? Huyu mtoto wa kiume mwenye miaka 4 ambaye anaishi Tabora kwa mama yake mkubwa ambaye ni dada yake na Martha, yeye ni wa wapi? Alibeba ujauzito akiwa wapi? Kwa sababu Mbosso anasema kuna siri kubwa sana ambayo inaendelea, na hata katika Instagram page yake aliandika akasema waliamua kufanya siri, lakini sasa itabidi hii siri iweze kuondoka. Kuna siri kubwa sana ambayo ilikuwa inaendelea kati yake na Martha, na hata waliambiana katika baadhi ya interview waweze kukanana. Yani ukiulizwa kwamba Martha umewahi kudate na Mbosso, una mtoto na Mbosso, ukatae kabisa. Na Mbosso ukiulizwa umewahi kudate na Martha, una mtoto na Martha, ukatae kabisa. Kwa hiyo ilikuwa ndio maisha yao ambao walikuwa wamejiwekea kwamba tusikubali hata katika interview moja kwamba mimi na wewe tumewahi kuzaa au tumewahi kudate. Lakini watu hao wa karibu wakasema kama familia, rafiki zake Martha, rafiki zake Mbosso, wanafahamu kwamba walikuwa ni wapenzi na walikuwa na mtoto ambaye kwa sasa hivi ana umri wa miaka 4 na ni mtoto wa kiume ambaye alikuwa kule mkoani Tabora. Sasa hapa kama kunakuwa kuna mkanganyiko fulani ambao unaendelea, kama familia wamemkana Mbosso. Nilifuatilia kile ambacho Mbosso alikisema jana baada ya kuulizwa ilikuwaje, mbona haikuwahi kufahamika kama alikuwa na mtoto na Martha. Akasema tuliamua kufanya siri kulingana na maisha mwanzoni alivyokuwa. Ameelezea ni kama miaka 2013 hapo bado Mbosso yuko ya Moto Bendi, walikuwa katika mahusiano, na familia ya Martha ilivyojua kwamba Martha ana date na Mbosso, walimpiga marufuku Martha kuonekana ana mahusiano na Mbosso kwa sababu wanafahamu wanamuziki tabia zao zilivyo sio nzuri, na wakawa kama vile wanawatenganisha, wakawa wao wanajaribu kutengana, kukaa yani kila mtu afanye mambo yake, lakini mwisho wa siku unajua upendo wa kweli waga hauwezi kupotea, na upendo wa kweli huwezi kutenganishwa na kitu chochote kile, labda Mwenyezi Mungu aamue. Kwa kama vile wakiamua kusahauliana, lakini Ile nafsi nasema sisi tunapendana, hapana, hatuwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo wanakuwa pamoja, maisha mengine yanaendelea. Lakini ilifikia wakati Martha akaondoka akaenda kukaa Mwanza mwaka mzima pasi na kuwepo Dar es Salaam. Kwa hiyo ili kuweza kupisha, yani kuendelea na maisha mengine na Mbosso kana maisha mengine. Sasa yaweza kuwa labda Martha alivyoenda huko Mwanza ndo Mbosso alimpatia ujauzito. Unajua mwaka mzima kama hujaonana ndugu yako mwaka mzima, ana uwezo kubeba ujauzito na akajifungua kabisa, kwa sababu kama aliondoka, let's say ameenda kukaa Mwanza mwaka mzima, aliondoka Dar es Salaam labda ana ujauzito hata wa miezi miwili. Mtu mwenye ujauzito wa miezi miwili mitatu, kama huishi naye chumba kimoja na huna utambuzi wa haraka, unaweza usimgundue kama ana ujauzito, kama hana zile dalili za kutapika, kutema mate ovyo, inakuwaga ni ngumu sana kumtambua. Ndio maana kukuta mtu mwingine ujauzito mpaka unafikisha miezi mitano, ndio tumbo unaanza kuliona. Tena asilimia kubwa kwa mabinti, na kama ambavyo unaona Martha zamani alikuwa ana mwili. Sasa kama alikuwa ana mwili zamani, alafu ni ujauzito wa kwanza, mara nyingi waga unajificha. Unaona? Au tumbo linakuwa dogo. Kwa hiyo yaweza kuwa labda alivyoondoka kwenda kuishi Mwanza mwaka mzima ndipo ambapo labda alijifungua huko, hatuwezi kujua. Lakini familia imemkana Mbosso, imesema haimtambui kama kwamba aliwahi kuzaa na binti yao hata siku moja. Na kwa mujibu wa dada yake Martha, amesema mdogo wake hajawahi kuzaa na wala hajawahi kubeba ujauzito, kwa sababu mtu anaweza akawa hajawahi kuzaa ila amewahi kubeba ujauzito, uliharibika, ulitoka, alitoa au ilikuwaje, amewahi kubeba ujauzito lakini hajabahatika kuzaa. Ila sasa marehemu Martha hakuwahi kubeba ujauzito wala hakuwahi kuzaa. Huyo mtoto wa Mbosso yeye ametokea wapi? Ni swali tujiulize ndugu zangu. Duniani kuna mambo na mambo, ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Haya ambayo tunayaona hatukuyatarajia katika kipindi hiki kwenye msiba wa bosi Martha, kwa sababu jana tu msiba umetokea, kila mtu akawa anampa pole Mbosso baada ya kufahamu kwamba amezaa naye. Na actually mwanzoni, kumradhi kwa wewe ambaye ulifuatilia story yetu tukakuonyesha kwamba ni yule mtoto wa kike ambaye anaitwa Sara. Martha amekuwa akishare sana yule mtoto na anasema ni mtoto wake. Mara kadhaa hata katika Instagram page yake amekuwa akimuita my daughter, anakaa naye kabisa, anasema get well soon akiwa anaumwa, anasema ndo furaha yake, ndo maisha yake, umeona. Kwa hiyo tukawa tunatambua kwamba ndiye mtoto wake wa kike na watu wakawa wanajua ndiye mtoto aliyezaa na Mbosso. Lakini Mbosso alikuja kuweka wazi akasema kwamba mtoto aliyezaa na Martha ni mtoto wa kiume na anaishi kwa dada yake Martha mkoani Tabora. Umeelewa eh? Kwa hiyo watu wakasema ah, kumbe sio yule ambaye Martha alikuwa na share. Kwa hiyo watu wakawa wanatambua kwamba Martha ana watoto wawili, yule wa Mbosso wa miaka 4 na huyu wa kike ambaye anaitwa Sara wa miaka 2. Kwa hiyo sasa bado kumbe wote wao wawili ambao watu walikuwa wakiwafikiria wamekuwa wote sio watoto wa Martha. Martha hajawahi kuzaa wala hajawahi kubeba ujauzito kwa mujibu wa familia yake. Hayo ndio yametoka kule msibani, watu wametujuza hivyo, na familia ya Martha imesara kiasi kikubwa. Wanasema hawataki hivi ambavyo Mbosso anaviendeleza katika mitandao, atambua hapo katika majonzi, aweze kuwaacha, aweze kuendelea na hudhuni, wamzike ndugu yao, waweze kumstiri salama. Kwa hiyo hichi ambacho Mbosso amekuwa akikisema wao hawakifurahii hata kidogo na wala hawajapendezwa nacho hata kidogo. Da, mitihani ya dunia, mitihani ya dunia. Lakini mama yake Martha amelia kiasi kikubwa, anasema mtoto wake kabla ya kufariki alimwambia mama, katika msiba wangu mtavaa sare gani? Mama yake akamwambia, msiba wako tena kiaje, usizungumze hayo maneno. Akasema mama, mimi naumwa sana, mama najisikia naumwa mno, sidhani kama nitapona, mama mimi nakufa, mama mimi nafariki. Akakimwambia mama yake yale maneno. Tunaambiwa kwamba mtu ambaye yani umauti umemkuta, saa nyingine anaweza kawa anajitambua na hata anaweza kukwambia wewe ukachukulia kawaida, lakini Mwenyezi Mungu anakuwa amempa ule, yani ameshafikwa na umauti, Israeli ameshamfikia, anatambua kwamba mimi hapa ni hatua ya mwisho. Kwa Martha alijitambua, akamwambia mama kwamba mi mama nakufa, mtavaa sare gani? Mama akaa kama vile amuelewi. Martha akamwambia mama yake, mama inama nikunongoneze. Mama alipoinama akamwambia mama, mimi nikifa mtavaa sare gani? Mama akamwambia hapana, usiseme hivyo. Akamwambia shh. Martha yani Martha ndo akamziba mama yake mdomo, akamfanyia mama yake ulimi hivi, mdomo hivi, kidole kwamba shh, vaeni sare nyeupe, usimwambie mtu. Kwa mujibu wa mama yake vile ambapo amekuwa akielezea kwamba alimwambia wavae sare nyeupe, asimwambie mtu kwa muda huo kama mwanae anakufa, ila endapo atafariki basi wavae sare nyeupe. Mama alivyotoka sehemu ambapo Martha alikuwepo kuja kurudi akakuta Martha amefariki, ambapo alimwacha dada yake huyo ambaye amezungumza na kusema kwamba wao kama familia hawamtambui Mbosso kama ni mzazi mwenzake na Martha, na Martha hajawahi kubeba ujauzito wala hajawahi kujifungua hata siku moja. Yeye Mbosso awaache wamstiri ndugu yao salama, na haya ambayo Mbosso anaendeleza katika mitandao wao hawayafurahii hata kidogo. Mbosso aliposti jana katika Instagram page yake, ambapo kama unakumbuka tulikuletea story vile ambavyo alikuwa akicomment katika page za rafiki zake na Martha, analia, ana rafiki yake Martha ambaye anaitwa Malaika, ambaye amesema alikuwa ni mtu wake wa karibu sana, na hata alikuwa wakishirikiana na Martha Na saa nyingine akimkosa Martha kwenye simu anampigia Malaika, na hata mara ya mwisho jana walipanga waende Kivule na Malaika kumuona Martha, kwa sababu Martha alimwambia Mbosso anajisikia vibaya. Mbosso alikuwa akitoka katika show yake Mombasa, wakawa wanawasiliana, akamwambia anajisikia vibaya, na anasema mara ya mwisho chatting zao alikuwa anatafuta nyumba, anamwambia mimi nataka kuhama napoishi, akamwambia basi na mimi nataka kuhama. Martha hadi akaangalia nyumba, anamtumia Mbosso nyumba nzuri ya kuishi, Mbosso anamchagulia nyumba, anamwambia fanye hivi hivi na hivi, na mwisho siku akakubaliana endapo Martha atahama pale anapoishi amchukue mtoto kumtoa Tabora aje naye Dar es Salaam. Mbosso atamwekea mfanyakazi wa kuwa anamlea yule mtoto ili Martha aweze kuendelea na shughuli zake zingine, kama ambavyo najua alikuwa ni mchekeshaji. Lakini sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Mbosso aliposti picha za Martha mbili, alafu akaandika hivi: licha ya vipingamizi vingi juu ya mimi kuwa na wewe takriban au ndani ya zaidi ya miaka 5 iliyopita, hatukuacha kuonyesha ni kiasi gani tulikuwa tunahitajiana sana kwenye safari yetu ya maisha. Japo jitihada zetu hazikuweza kufanikisha mimi na wewe kuwa pamoja, ila mbegu tuliyoipanda, vuno letu ulichagua liwe siri baina yangu mimi na wewe. Sikukubishia japo mwanzoni nilikukatalia kwa sababu najijua kifua cha kutunza siri sina, ila nikakuahidi sitadiriki kuitoa popote, na hata waliotuhisi tulikuwa tunawakatalia, iwe faragha au mbele ya hadhira, tulikuwa tunasema sio kweli, hapana, hakuna kitu kama hicho. Hayo ndo yalikuwa majibu yetu. Sasa umeondoka bila kunipa ruksa juu ya hili. Je, niendelee kuitunza hii siri? Na je, anavyoendelea kukua, akija kuniuliza nikamwambia mama alisema uwe siri, atanielewa kweli? Wallahi moyo wangu unaniuma Martha, hukupaswa kuondoka wakati huu mapema mno. Da, nenda Martha, mwingi wa furaha na ucheshi. Hata mama akasema leo msiba, jana ulikuwa unatabasamu hadi ulipofumba macho. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu akupe kauli thabit inshallah. Lala salama Martha. Akimaanisha kwamba hata mama amesema leo msibani, jana ulikuwa ukitabasamu na leo umefumba macho. Akaelezea kwamba yeye na Martha walikuwa wameitunza siri ambayo mwanzoni Martha alimwambia kwamba tufanye siri huyu mtoto. Mbosso akasema hapana, mimi kifua cha kutunza siri sina. Martha akamwambia hapana, usifanye hivyo. Kwa hiyo wakakubaliana kuitunza siri, na hata ambapo walikuwa wakienda kufanya interview wakawa wanasema Martha una date na Mbosso? Hakuna kitu kama hicho. Mbosso una date na Martha? Hapana, haiwezi kutokea. Umeona eh? Hayo ndio yalikuwa majibu yao kwa mujibu wa Mbosso. Kwa hiyo ameumizwa sana. Na katika ile posti watu wengi sana walitoa pole kama kina Lava Lava, kina Diamond Platnumz, kina Harmonize, kina Sallam SK. Lava Lava alimwambia pole sana ndugu yangu. Sallam SK alimwambia be strong Mbosso. Mama Dangote alimwambia pole sana Mbosso wangu. Dulla Makabila alimwambia da, pole sana ndugu yangu, Mungu akupe nguvu kwenye kipindi hiki kigumu. Mkubwa Fella alimwambia pole mwanangu, lakini Richard Momo alimwambia pole sana kaka, najua jinsi gani unavyoumia, Allah akupe nguvu katika kipindi hiki kigumu. Enoch Bella alisema usiseme hivyo Kani kaka, unaniumiza. Yankila Msodoki akamwambia pole sana mwanangu Kani. Aunty Ezekiel akamwambia pole sana Mbosso wake. Moni wa Central Zone alimwambia be strong brother, pole sana. Menina akamwambia pole sana jamani, da inaumiza sana. Diamond Platnumz pia aliweza kucomment na kumpa pole Mbosso, lakini pia Harmonize alimpa pole. Harmonize akamwambia kwamba pole kaka. So kila mtu alikuwa akimpa pole, lakini kuna mtu mwingine ambaye alicomment na comment yake watu waliweza kuifikiria wakasema kweli, kwa sababu ni watu ambao waliishi pamoja, ni Beka Flavour. Beka Flavour ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanaunda kundi la Yamoto Band. Beka Flavour, Mbosso mwenye kipengele anaitwa Maromboso, Enoch Bella pamoja na Aslay. Beka Flavour aliandika hivi: da, pole sana mwanangu Mbosso, kazi yake Mwenyezi Mungu hainaga makosa. Sisi ndugu zako tunamjua very well huyo shemeji yetu, ametuletea jembe letu, yaani ni ngumu sana kuamini, sema hatuna jinsi, kazi yake Mola haina makosa. Mwenyezi Mungu akutie nguvu katika kipindi hiki kigumu. Mwanao wewe ni mwanetu sisi, tutamlea wote ndugu yangu, apumzike kwa amani shemu wetu Martha. Ilikuwa ni comment ya Beka Flavour kwamba pole sana Mbosso, sisi ndugu zako tunamjua vizuri sana shemeji yetu, na tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu akupe nguvu katika kipindi hiki kigumu. Mtoto wako wewe ni mtoto wetu wote, tutamlea pamoja, wewe na sisi tutamlea pamoja, apumzike kwa amani shemeji yetu Martha. Ilikuwa ni comment ya Beka Flavour, na Mbosso alielezea kwamba ilikuwa ni miaka iliyopita kidogo, kuanzia 2013 huko bado wapo Yamoto Band, ndipo ambapo alikuwa na mahusiano na Martha, na aliweza kukaa Mwanza mwaka mzima. Yaweza kuwa labda ujauzito alienda kuulelea huko akazaa, lakini familia ya Martha imemkana Mbosso, imesema hakuna mtoto ambaye amewahi kuzaa Martha na Mbosso, na Martha hajawahi kuzaa wala hajawahi kubeba ujauzito. Ila watu wa karibu wa Mbosso wanasema Mbosso alikuwa na mtoto na Martha, na hata Beka Flavour umeona comment yake amesema wanamfahamu vizuri kabisa very well, ametumia neno hilo la Kiingereza.
Kiingereza na kusema kwamba wanamfahamu vizuri kabisa na amewaletea jembe lao mtoto wa kiume, na wanasema wanampa pole katika kipindi hiki kigumu, ila watashirikiana naye pamoja katika kumlea mtoto. Mtoto wa Mbosso ni mtoto wao pamoja, apumzike kwa amani shemeji yao Martha. Tazama hili utuambie kwa mtazamo wako, unadhani hapa katikati kuna kipi ambacho kinaendelea? Kubwa zaidi ni kumwombea tu kwa Mwenyezi Mungu Martha ampumzishe mahali pema peponi. Hivi vitu katika misiba vinatokea vingi sana, kama ambavyo najua misibani kunakuwa kuna mambo mengi sana. Katika msiba utasikia huyu bwana hakuwa mtoto wake fulani, bwana huyu hakuwa hivi. Kwa hiyo huwa vinatokea sana. Kikubwa ni kumwombea kwa Mwenyezi Mungu apumzike mahali pema peponi. Endapo utazidi kupata taarifa, hatosita kukujuza. Endelea kuwa na sisi.